Mashabiki wa soka nchini Tanzania wametoa maoni yao kuhusu mwenendo wa Taifa Stars katika michezo ya kuwania kufuzu kombe la dunia la mwaka 2026, huku kocha Suleiman Hemedi Morocco ameweka wazi sababu za kutofanya vizuri katika michezo hiyo ni uchovu ama fatiki ya wachezaji. Kocha Hemedi Morocco amesisitiza kuwa Taifa Stars imekuwa na safu butu ya umaliziaji wa nafasi mchezoni, jambo ambalo linaathiri moja kwa moja upatikanaji wa matokeo.
Tulikuwa tunajaribu kuhangaika na fatigue ambayo imewakumba wachezaji wote. Sometimes unapoteza mpira ukaona kwenye team hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza kujimiliki, manake inakuwa ni ngumu, sio? Kwa hivyo hatukuwa vizuri first half. Kutengeza nafasi ni moja ya vitu ambavyo kama walimu tunajaribu kufanya, lakini swala la kumalizia sometimes nataka quality ya mchezaji mwenyewe.
Tulijaribu kufanya kile ambacho tulitarajia tungefanya na tungewazidi, lakini waliweza kustahamili na kutupa mchezo mzuri, na mwisho wa siku wameondoka na pointi zote tatu katika mechi ya leo. Kwa hiyo.
Matokeo mabaya ya Taifa Stars yameibua hisia mseto kwa mashabiki wa soka nchini, baadhi yao wakiamini mbinu na uwezo wa wakufunzi hautoshi kuifanya Stars kuwa bora zaidi, huku wengine wanahitaji uwepo wa misingi imara ya kukuza vipaji nchini Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inashika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi E, ikiwa ni alama 10 nyuma ya timu ya taifa ya Morocco yenye alama 21. Morocco ambao tayari wamefuzu. Stars imesalia na mchezo mmoja tu, mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Zambia utakaochezwa Oktoba 8, 2025 jijini Dar es Salaam.
Tuna haja ya kupata makocha wenye uelewa mkubwa, wenye professional iliyoshiba. Wazawa watusaidie kuwapa backup makocha ambao wana professional kubwa. Hatuvunje vibubu, tuchukue makocha wenye professional. Tunaona timu za wenzetu wote, Uganda wana kocha wakubwa, si umeelewa?
Ila kikubwa ni misingi ya wachezaji wetu. Hizi timu zetu kubwa zote, yani sio tu kubwa, za ligi kuu zote hizi. Ukisema timu ambayo inazalisha wachezaji kila siku, kila msimu wanapanda daraja hata wachezaji watatu, tafuta hazifiki hata mbili au tatu. Sasa kwa misingi hiyo, rafiki yangu, kupata timu ya taifa itafanya vizuri.
Na hii leo Septemba 10, 2025, anga la Dar es Salaam lilijaa mng'aro wa nyekundu na nyeupe, rangi zinazotambulisha heshima ya Simba Sports Club. Uwanja wa Benjamin Mkapa ulibadilika kuwa jukwaa la furaha, shangwe na matumaini, huku umati wa mashabiki ukijaa kila kona kama mawimbi ya bahari yasiyokoma. Sauti za vuvuzela, ngoma na nderemo ziliungana kama wimbo mmoja wa upendo, na mashabiki wa klabu yao wakishuhudia msimu wa 17 wa tamasha la Simba Day, siku ambayo kila shabiki wa Simba huchora alama moyoni mwake. Jukwaani, nyota wa muziki wameipamba siku hii kwa midundo na sauti zao. Nani asiyemjua Mbosso kaonesha umahiri wa kumaliza pawa kwa mashabiki wa Simba. Chino akaleta msisimko wa ujana, huku Joh Makini akahitimisha kwa mashairi yenye nguvu, wakifanya muziki na mpira kuungana katika ala moja ya furaha. Wakati burudani ikiendelea, michezo mbalimbali imechezwa. Simba Veteran ikaonyesha urithi wa klabu kwa kizazi kipya kujifunza. Kila mdundo wa muziki, kila pasi uwanjani, kila nderemo kutoka majukwaani vilijenga taswira ya umoja usio na mipaka. Simba Day mwaka huu haikuwa tu tamasha la soka, bali shairi lililoandikwa kwa vitendo na hisia. Ni siku iliyounganisha vizazi, ikawa daraja kati ya burudani na michezo, ikawa mwaliko wa kila shabiki kuishi ndoto ya Simba kwa dakika moja, saa moja na siku moja. Wakati hayo yakiendelea Dar es Salaam, mashabiki wa Simba Dosi Dosi Kiteto nao wameungana kwa pamoja kuchangia damu salama kwa ajili ya wahitaji.
Yaani kitu kilichonisukuma kuja kuchangia damu leo, kwa sababu nimewahi kushuhudia kumwona mzazi akipata umauti kwa sababu ya kukosa damu.
Kwa sababu ya ajali zinazotokea barabarani. Mimi kama binadamu nimeona nichangie damu leo.
Wagonjwa mbalimbali ambao ni wahitaji wa damu salama. Lakini sababu ya pili ni kwa ajili ya kuifanya au kuiadhimisha siku ya leo kwa ni siku ya Simba Day.
Tamasha hili limeendelea kuwa alama ya mshikamano, kioo cha fahari ya klabu na kumbukumbu itakayoendelea kuishi katika nyoyo za maelfu walioshuhudia. Simba Day msimu wa 17 imekuwa sio tu historia ya soka, bali pia Ni sanaa, utamaduni na sherehe isiyomithilika. Na tumalizie kwa kutazama michezo kimataifa, tukianzia nchini Uingereza ambapo mapumziko ya kupisha michezo ya kimataifa yamekamilika kwa macho yote yameelekezwa kwenye dabi ya Manchester itakayopigwa Jumapili hii katika uwanja wa Etihad, Manchester City na Pep Guardiola, huku Manchester United ya Ruben Amorim hazijaanza vyema msimu wa ligi kuu ya England na majeruhi yaliyotokea wakati wa michezo ya kimataifa yameongeza changamoto. City imepata pigo baada ya mchezaji wao Omar Marmoush kuondolewa uwanjani dakika ya 9 tu kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia kati ya timu ya taifa ya Misri dhidi ya Burkina Faso, huku uchunguzi ukithibitisha kuwa ameumia goti kwa tatizo la mishipa. Mbali na Omar Marmoush, Guardiola anakabiliana na orodha ndefu ya majeruhi. Abdulkadir Khusanov alikosa mechi za Uzbekistan kwa majeraha ya nyama za paja, huku John Stones akijiondoa kwenye kambi ya England baada ya kushindwa kupona vizuri. Vijana Rico Lewis na Nico O'Reilly nao waliondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England chini ya miaka 21, na Rayan Ait-Nouri hakusafiri kujiunga na Algeria. Guardiola anatarajiwa kutoa taarifa juu ya wachezaji kama Josko Gvardiol, Savinho, Marcus Bettinelli na Phil Foden ambao wanaweza kurejea, ingawa Rayan Cherki na Mateo Kovacic bado ni majeruhi kwa muda mrefu. Amorim naye hana ahueni. Diogo Dalot aliondoka kwenye kambi ya Ureno kutokana na maumivu ya misuli, huku Matheus Cunha akiumia misuli ya paja alipocheza na Burnley, ingawa mwenyewe amethibitisha kurudi hivi karibuni. Mason Mount naye alipata maumivu wakati wa ushindi dhidi ya Burnley, jambo ambalo linalotia wasiwasi juu ya ushiriki wake kwenye dabi, huku Lisandro Martinez akiendelea kuwa nje hadi mwisho mwa Oktoba kutokana na jeraha la goti alilopata msimu uliopita. Kwa hali hii, dabi ya Jumapili inatarajiwa kuwa si tu pambano la heshima, bali pia mtihani wa kina wa kikosi na mbinu kwa makocha wote wawili. Nikiripoti ripoti za michezo kitaifa na kimataifa, mimi ni Hussein Bakari, Rodri wa habari, mwenye utajiri wa habari wa EATV.